FaaidaTV.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله صلى الله عليه وسلم محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، leo tupo katika unwani mpya ya darsa yetu hii ya aqida katika kitabu hiki Lum'atul I'tiqad. Maudhui ya leo faslun fil munadharati ma'a ahli al-bid'ah. Qala al-musannif rahimahullah وقال محمد بن عبد الرحمن الأدرمي لرجل تكلم ببدعة ودعا الناس إليها، هل علمها رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر وعثمان وعلي أو لم يعلموها؟ قال: لم يعلموها. قال: فشيء لم يعلمه هؤلاء أعلمته أنت؟ قال الرجل: فإني أقول قد علموها. قال: أفوسعهم ألا يتكلموا به ولا يدعو الناس إليه أم لم يسعهم؟ قال: بلى وسعهم. قال: فشيء وسع رسول الله صلى الله عليه وسلم وخلفاءه لا يسعك أنت؟ فانقطع الرجل. فقال الخليفة وكان حاضرا: لا وسع الله على من لم يسعه ما وسعه. وهكذا من لم يسعه ما وسع رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه والتابعين لهم بإحسان والأئمة من بعدهم والراسخين في العلم من تلاوة آيات الصفات وقراءة أخبارها ولإمرارها كما جاءت فلا وسع الله عليه. طيب، nasema maneno haya ni katika mwendelezo wa kubainisha msimamo sahihi katika masala ya kiaqida na masala ya sifa na majina ya Allah, aqida kwa ujumla, kwamba yale mambo yaliyothibiti kwa dalili na uelewa waliouelewa wema waliotangulia, kwamba sisi inatupasa tusimame hapo.
katika uelewa wao. Hauna nafasi ya kuongeza wala kupunguza chochote katika masala ya kiaqida. Leo tunasoma nukuu katika jumla ya nukuu alizozitaja mtunzi wa kitabu Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala alayhi. Qaulu al-Imam al-Adrami. Huyu al-Imam al-Adrami tutataja tarjama yake kidogo tumfahamu ni nani huyu ambaye imenukuliwa. Waqala Muhammad ibn Abdurrahman al-Adrami. Huyu bwana anaitwa Muhammad ibn Abdurrahman al-Adrami, hakadha sumia, ameitwa hivi. Qala lirajulin yunadhiruhu inda al-khalifa, alisema maneno haya ambayo mtunzi wa kitabu hiki ameyanukuu. Maneno haya huyu bwana au huyu shekhe ameyasema katika mdahalo, na mdahalo huu umefanyika mbele ya khalifa. Khalifa huyu alikuwa anaitwa Al-Wathiq ibn al-Mu'tasim. Mdahalo huu ulifanyika zama za utawala wa khilafa ya Abbasiya, Bani al-Abbas. Hii ilikuwa ni baada ya zile al-Khilafatu Rashida, baada ya kuwa umemalizika ule utawala ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja zile karne bora. Zilipomalizika ukaja utawala ambao ulikuwa una mambo mambo yako, mengine yako sawa, mengine hayako sawa. Sasa zama za utawala wa huyu bwana palizuka fitna, na fitna hii ikawakumba mtihani huu baadhi ya wanawazuoni wa zama hizo, wengine waliuawa, wengine walifungwa kwa sababu ya kulazimisha akida hii kwamba ifundishwe katika zama hizo. Na mtihani uliotokea, mtihani huu ulidumu katika tawala tatu. Katika watu waliothibiti na kusimama imara katika kipindi hiki cha mtihani huu alikuwa ni al-Imam Ahmad ibn Hanbali rahimahullahu ta'ala alayhi. Na kwa sababu hiyo akastahiki laqab ya Imamu Ahli Sunnati wal Jamaa. Sasa ilitokea watawala wa zama hizo wakawaweka karibu yao ahlul bid'ah, wakapandikiza fikra ya kwamba Qur'ani ni kiumbe imeumbwa, na wakaweza kuieneza fikra hii kwa nguvu ya dola na kuwalazimisha watu akida hii ifundishwe. Wakasimama watu katika kutetea akida sahihi kwamba Qur'an ghaira makhluqi, al-Qur'anu kalamullah, Qur'ani ni maneno ya Allah wala sio kiumbe. Wakafitiniwa waliofitiniwa katika kipindi hiki. Sasa nukuu hii aliyoitaja mtunzi wa kitabu hiki Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala anasema, waqala Muhammad ibn Abdurrahman al-Adrami. Huyu bwana ameishi katika ukhalifa wa mmoja katika makhalifa wa daulati Abbasiya, Al-Wathiq ibn al-Mu'tasim, li'annahu fi ahdi al-Ma'mun, katika kipindi cha mtawala katika watawala wa daula Abbasia anaitwa Ma'mun, ndipo ilipodhihiri bid'a al-qawlu bi khalqi al-Qur'an. Na hii bid'a imeletwa na watu, kundi linaitwa Mu'tazila, ndio iliposhamiri. Kwa hiyo fikra hii mtawala akaibeba akida hii, na yeye akawa anaamini anna al-Qur'ana makhluqun, na kwa sababu ndiyo akida yake, ikawa kwa nguvu ya dola wanataka kuilazimisha akida hii ipandikizwe kwa watu. Sasa kwa fitna hii ikawezekana kuwaadhibu viongozi wa dini, mashekhe wa zama hizo, wengine wakauawa, wale ambao hawakuikubali fikra hii. Al-Imamu Dhahabi alayhi rahmatullah katika kitabu chake kinaitwa Siyaru A'lami Nubala, ni kitabu kikubwa sana hiki, amekiandika al-Imam Dhahabi katika mjeledi wa 10 ukurasa wa 307 mpaka 310 ametaja kisa hiki tunachokisoma leo. Ukitaka kukirejea, manake hapa amenukuu kidogo sana, lakini ukitaka kuyapata maneno haya ukirejea katika kitabu kinaitwa Siyaru A'lami Nubala mujalladi wa 10 safha ya 307 mpaka 310 ameeleza tukio hili. Lakini wakati anaandika al-Imamu Dhahabi hakumtaja mtu huyu aliyetajwa hapa, waqala Muhammad ibn Abdurrahman al-Adrami lirajulin, ametajwa tu rajulun, mtu. Hata Imamu Dhahabi katika Siyaru A'lami Nubala hakumtaja kwa jina. Walam yusammi shaykha, yaqul shaykhun min Adhina, alisema tu huyu alikuwa ni shekhe kutoka katika mji unaitwa Adhina. Dakhala ala alwathiq wa indahu ra'sul fitna, shekhe huyu alikuja kwa mtawala huyu Alwathiq ibn al-Mu'tasim, akamkuta akiwa na wale watu ambao ndio viongozi wa fitna hii ambayo imetawala wakati huo ya khalqul Qur'an. Alipoingia, faata Allahu bihadha ash-shaykh, Allah kwa hikma yake akamleta shekhe huyu, fakhasamahu inda alwathiq bihadhihi almunadhara, akapambana na wale walio pamoja na mfalme mtawala wakati huo ambao ndio wenye kuchochea fitna hii, ikawa sababu kwamba Allah anataka kuidhihirisha haki kupitia huyu mtu aliyekuja. Ndio anasema waqala Muhammad ibn Abdurrahman al-Adrami, alisema huyu bwana Muhammad ibn Abdurrahman al-Adrami lirajulin, akimwambia mtu ambaye takallama bibid'ati, alizungumza bid'a. Kwa hiyo hapa utafahamu bid'a gani? Bid'atu khalqi al-Qur'an, bid'a ya kuwaitakidisha watu kwamba Qur'ani ni kiumbe. Sasa alipoleta hoja hii, shekhe huyo ambaye ametajwa katika kitabu tunachosoma, Ibn Qudama amemtaja kwa jina kwamba ni Abdurrahman Muhammad ibn Abdurrahman al-Adrami, lakini Imamu Dhahabi katika kitabu chake Siyaru A'lami Nubala hakumtaja kwa jina. Wadaa an-nasa ilaiha, na fikra hii ambayo ilikuwa anawalingania watu katika fikra hiyo, katika bidaa hiyo ya kwamba Qur'ani ni kiumbe. Na huyu bwana ambaye alikuwa ndio rasul fitna, kiongozi wa fitna hii na akida hii mbovu, ametajwa kuwa alikuwa anaitwa Ahmad ibn Abi Duwad, Ahmad ibn Abi Duwad. Alafu shekhe huyu aliingia akamhoji maswali yafuatayo. Alafu baadaye tutaangalia mahusiano ya haya mazungumzo na kadhia tulizoanza nazo tulizozitaja. Akamuuliza, hal alimaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, je, akida hii ya kwamba Qur'ani ni kiumbe Mtume sallallahu alayhi wasallam aliijua? Manake leo hii wewe unawalingania watu waitakidi kwamba Qur'ani ni kiumbe. Je, akida hii imeanza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama wa Abu Bakarin wa Umara wa Uthmana wa Ali, au lam ya'lamuha? Haya unayoyazungumza na kuyalingania, Mtume na wale masahaba wake watukufu na makhalifa wake waongofu waliyajua haya? Au lam ya'lamuha, au wao akida hii hawakuijua? Sio kwamba anauliza hajui, lakini yuridu ifhamahu, anataka kumpa hujja za kiakili na kumfanya huyo ambaye ndio anasimamia hii akida iendelee apate kutumia akili azingatie. Je, hii akida ya kwamba Qur'ani ni kiumbe na sio maneno ya Allah, Mtume na makhalifa wake waongofu waliijua au lam ya'lamuha, au hawakuijua? Faqala, yule bwana akasema lam ya'lamuha, hawakuijua. Yani Mtume Sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndio kateremshiwa Qur'ani, hakujua kama Qur'ani ni kiumbe, wala Abu Bakari wala Umar wala Uthmani wala Ali hawakujua. Akajibu tu lam ya'lamuha, kwa sababu angelisema alimuha, walijua. Maana linakuja automatic swali kwamba wapi walifundisha aqida hii? Sasa mtume na makhalifa wake walijua, asema hawakuijua. Lam ya'lamuha, hawakuijua. Akamuuliza swali, faqala, akasema yule sheikh, fa shay'un lam ya'lamhu haula, sasa kitu ambacho lam ya'lamhu, hawakukijua, haula, hao watukufu mtume na makhalifa wake hawakukijua, a'alimtahu anta, yani wewe ndio umejua jambo ambalo mtume hakulijua, maswahaba watukufu, makhalifa watukufu hawakulijua, umelijua wewe. Usisahau kwamba ni kitu katika dini. Huyo aliyeteremshiwa dini hakujua, wanafunzi wake hawakujua, wewe ndio umekuja kujua. Faqala ar-rajulu, yule bwana akasema, fa inni aqul, kwamba hakika mimi ninasema, qad alimuha. Akabadilika sasa msimamo, manake swali halijibiki. Walijua hawakujua? Mwanzo wasema hawakujua. Sasa kitu ambacho mtume hakukijua, wewe ndio umekijua. Asema hapana, walijua. Sawa. Fa inni aqulu qad alimuha, kwamba mimi nasema walifahamu akida hiyo. Sasa kama walifahamu, mbona hawakuibainisha? Hili ndio swali linakuja. Kama walifahamu, mbona hawakubainisha? Kwa sababu hatukuti katika hadithi hata dhaifu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha kwamba Qur'ani ni kiumbe na sio maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule shekha akamuuliza, qala, akasema afawasi'ahum, je, iliwatosha? Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam na makhulafa kama walijua kama unavyosema, afawasi'ahum, je, iliwatosha alla yatakallamu bihi, kwamba wasiyazungumze hayo? Tujalie kweli walijua kama unavyosema na unavyodai, je, iliwatosha wasiyazungumze hayo? Wala yad'u an-nasa ilayhi, na wasiwalinganie watu katika akida hiyo. Am lam yasahum, au haikuwatosha? Yani swali tukilitengeneza limekaa hivi: ikiwa kweli mtume alijua akida hiyo na masahaba walijua akida hiyo kwamba Qur'ani ni makhluk, je, iliwatosheleza na waliona ni sawa kuto kuizungumza akida hiyo na kuibainisha, au haikuwatosha? Qal, yule bwana akasema, bal wasi'ahu, bali iliwatosha, kwa maana anakubali kwamba mtume hakuzungumza wala masahaba hawakuzungumza habari hiyo. Qal, yule shekha akamwambia, fa shay'un wasi'a rasulallah, sasa basi kitu ambacho kimemtosha mtume, yani ameona mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba inatosha. Fa shay'un, basi kitu ambacho wasi'a rasulallah sallallahu alaihi wasallam, kilimtosheleza mtume sallallahu alaihi wasallam wa khulafaahu, na makhalifa wake, la yasauka ant, wewe hakikutoshi. Yani yale mambo ambayo mtume alitosheka nayo katika dini, wewe hayakutoshi mpaka uje na ya kwako ya ziada ambayo hayapo. Manake umekuwa na ilmu kuliko mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Fanqata'a ar-rajulu, yule mtu hujja zikakatika. Faqala al-khalifatu, angalia mdahalo mfupi sana, khalifa ambaye alikuwa mwanzo ameibeba akida hii na kuipigania na kuitaka ienee kwa watu, kwa sababu ndugu zangu, watawala wao ni watawala, sio kwamba walikuwa ni wasomi wa dini. Huyu alikuwa ni mtawala, ni kiongozi, lakini Anarejea kwa wasomi. Sasa kwa bahati mbaya wale wasomi alioweka karibu ni watu wa bid'a, wakaleta aqida ambayo ni batil, akaisimamia ikaanza kuenezwa mpaka baadhi ya wanawachuoni ambao wamesimama katika haki wanafundisha aqida iliyo sawasawa wakapata fitna, wakafitiniwa. Nilieleza mwanzo katika darasa zilizotangulia, wako waliothibiti kama Imam Ahmad ibn Hanbal wakati wa fitna, mpaka ikawa anafatwa na baadhi ya watu kwamba aregeze msimamo. Kwa anasema nikinyamaza mimi na wewe ukanyamaza na huyu akanyamaza na yule akanyamaza, haki itajulikana vipi? Allah akampa ujasiri akasimama sawa sawa mpaka Allah akamnusuru na akainusuru aqida iliyokuwa sawa sawa. Kwa hiyo tunasema aqida sahihi ya Waislamu kuhusiana na Qur'an, tunaamini anna al-Qur'ana kalamullahi ghaira makhluqin, Qur'ani ni maneno ya Allah na sio kiumbe. Takallama Allahu bihi, Allah jalla wa ala aliyazungumza maneno haya akamwambia Jibril, na Jibril akayaleta kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndiyo haya tulionayo katika kitabu hiki kinachoitwa Mushaf, ndiyo Qur'ani, na haya ndiyo maneno ya Allah. Na kwa hiyo inatakikana kwa Muislamu wakati unapoisoma Qur'ani utambue na uamini imani isiyokuwa na mashaka yote ndani yake kwamba unasoma maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na sio kiumbe. Lakini fikra hii ililetwa na kundi linaitwa Mu'tazila, wakapanda mbegu hii mbaya, na leo hii wako baadhi ya watu wanatetea akida hii batil kwamba Qur'ani ni kiumbe. Yuko bwana mmoja, ingawa si vizuri kuwataja watu na kuwaainisha, lakini katika mazingira ya kuwatahadharisha watu ni vizuri wakati mwingine kutaja. Alidhihiri bwana mmoja anaitwa Hamza. Alianzisha wakati wake wa mwanzo kudhihiri, alianzisha darsa anaziita durusu akhiru zaman, darsa zinazobashiri kwamba akhiru zamani imefika. Na kwa hiyo, kwa sababu yeye si msomi, ni jahil, kwa maana ya ujahil, akawa anazifasiri adilla zinazotaja na kuainisha zile alamatu saa na yale mambo aliyobashiri mtume yatakayojiri kabla ya kusimama kiyama, akawa anayapa tafsiri yake mwenyewe aonavyo. Akatoa CD nyingi tu. Baadhi ya wasomi, alianzia Dar es Salaam, baadhi ya wasomi wakamrudi, akaja Geita, akaasisi fikra hii na akapata kundi. Tuliwahi kuandaa mdahalo pamoja naye, ukafanyika pale Geita msikitini, tukamshinda kwa hujja. Lakini baada ya hapo akatatawar, akapanda, yani akaenda mbali zaidi, akadai utume, akatoka kwenye level ya kuwa ni shekhe dai ya mlinganiaji, akawa nabii. Akaanza kufanya dawa yake makanisani na kuwalingania watu kwamba hizi ni zama za ujio wa Nabii Isa na kwamba Qur'ani imekuja kumtangaza Isa na mambo mengine mengi ya upotofu. Kwa hiyo huyu bwana mwanzo pia katika akida alizokuwa nazo ni akida ya khalqul Qur'an, na ni moja katika topic zilizozungumzwa katika mdahalo uliofanyika pale Geita. Kwa hiyo lengo la kuyasema haya ni kwamba akida hii na fikra hii mbovu bado ipo, na baadhi ya Waislamu ambao hawataki kusoma akida na kufahamu akida sahihi, mtu anaweza akaambiwa maneno kama haya akaona ni sawa, na pengine kwa kumtazama msemaji. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa Muislamu kusoma akida yake akaifahamu akida sahihi ni ipi. Kwa hiyo wasema fanqata'a ar-rajulu, kwa hujja hizi alizosimamishiwa kwamba kama Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyajua hayo, vipi wewe umeyajua? Ukisema ameyajua, mbona hakuyabainisha? Kwa hiyo kama ilimtosha kunyamaza, tujalie ni kweli alijua na hakusema. Kama ilimtosha kunyamaza, wewe haikutoshi kunyamaza kwa nini? Fanqata'a ar-rajulu faqala al-khalifa, yule khalifa aliyekuwa akitetea, wakana hadiran, na alikuwa amehudhuria mdahalo huu, akasema la wasi'a Allahu ala man lam yasa'ahu ma wasi'ahu. Haya maneno ilikuwa ni kama dua mbaya kwao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala asimtosheleze mtu ambaye hayakumtosha yaliyomtosha mtume na masahaba wake. Yani kama akida waliokuwa nayo mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake haikukutosha, basi Allah asikutosheleze na wewe. Wa hakadha man lam yasa'ahu, na hivyo hivyo au ndio kama hivyo, man lam yasa'ahu ma wasi'a Rasulullah, mtu ambaye hayatomtosha yaliyomtosha mtume wa Allah, wa ashabahu, na masahaba wake mtume sallallahu alaihi wasallam, watabi'in, na waliofuata baada ya masahaba, lahum biihsan, wakawafuata kwa wema, wal a'immata min ba'dihim, na mtu ambaye hayatomtosha yaliyowatosha maimamu waliokuja baada ya tabi'un yakawa hayakumtosha, warasikhina fil ilmi, na yakawa mtu hayakumtosha yale yaliyowatosha wale watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa ilmu, wamebobea katika ilmu, hayamtoshi hayo. Yapi? Min tilawati ayati sifat, kama vile kuzisoma aya zinazotaja sifa za Allah, wa qiraati akhbariha, al-akhbari huna bimaana al-ahadith, na kuzisoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizokuja katika mlango huo wa sifa za Allah, wa imrariha, na kuzipitisha kama jaat, kama zilivyokuja, yani kuzielewa kwa uelewa ule walioelewa masahaba, ndio imrariha kama jaat, kuzipitisha kama vile zilivyokuja, zilivyopokewa. Fala wasi'a Allahu alayhi, basi huyo Allah naye asimtosheleze. Narudia tena, wa hakadha, na ndio kama hivyo, man lam yasa'ahu, mtu ambaye haitomtosha, ma wasi'a Rasulullah, yale yaliyomtosha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ashabahu watabi'ina lahum biihsan, na yale yaliyowatosheleza masahaba wa Mtume na tabi'ina waliofuata kwa wema, wal a'immata min ba'dihim, na kama hayakumtosha yaliyowatosheleza maimamu baada ya hao tabi'un, warasikhina fil ilmi, na yakawa pia hayakumtosha yaliyowatosha wale ambao wamebobea katika ilmu, min tilawati ayati sifat, yale ya kuzisoma aya ndani ya Qur'ani zinazotaja sifa za Allah, wa qiraati akhbariha, na kuzisoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na athar zinazotaja habari hii ya majina na sifa za Allah, wa imrariha kama jaat, na akashindwa mtu au hakutosheka na kuzipitisha kama zilivyokuja, basi huyo fala wasi Allahu alayhi, na yeye Allah asimtosheleze. Tunaposema kuzipitisha kama zilivyokuja aya za sifa, kuzipitisha kama zilivyokuja, maana yake nini? Maana yake ni yale maneno ambayo nimekuwa nikiyarejea rejea na kuyarudia rudia mara kwa mara, kwamba tunaposoma aya kama vile kwa mfano katika surati Shura aya ya 11, Allah Jalla waala anasema laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ukiwa na imani yanaeleweka haya maneno, laisa kamithlihi shay'un, hakuna chochote mfano wake Allah, wa huwa as-sami'ul basir, na yeye Allah ni mwenye kusikia ni mwenye kuona. Haya maneno yanaeleweka, huna haja ya kuanza kujisumbua, anasikiaje sasa, anaonaje, ana masikio mawili, ana macho, ana nini? Huu wasiwasi wa nini? Ikutoshe yale yaliyowatosha waliotangulia. Aya ikisomwa inaeleweka. Usiwe katika kundi alladhina yattabi'una almutashabihat wa yatrukuna almuhkamat, au kuyapitisha kama yalivyokuja katika aya za sifa katika Ali Imran aya ya 5. Ni vizuri kunukua aya hizi ninazozitaja ukapata fursa ukarejea.
Surati Shura aya 11, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Kadhalika katika surati Ali Imran aya ya 5, Allah jalla wa ala anasema inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Hakika Allah tabaraka wa taala la yakhfa alayhi shay'un, hakifichikani kwake chochote, fil ardi wala fis sama, ardhini wala mbinguni. Maana yake kwamba muttali'un ala jamii khalaiqihi khalqihi, Allah anaviona, anavijua, amevidhibiti kwa elimu viumbe vyake vyote, hakifichikani chochote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa na aya nyingine mfano wa hizi ambazo zimekuja katika kuthibitisha as-sifatu dhatiya. Kuna sifa, kuna aya zimekuja ndani ya Qur'an zinathibitisha as-sifatu dhatiya, zile sifa za dhati ya Allah. Dhati ya Allah sisi hatuijui. Nikisema dhati ya Allah nafikiri mnanielewa. Yaani Allah tunamtambua na tunaamini uwepo wake. Vipi tunamjua Allah? Tunamjua Allah kwa sababu Allah alizishuhudisha nafsi alipoziumba. Allah tabaraka wa taala, na hii imethibiti katika Qur'an, alipoziumba nafsi, yani wanadamu, manake wanadamu wote tumeumbwa tukawepo nafsi, alafu Allah akatushuhudisha, je, mimi sio Mola wenu? Alastu bi rabbikum? Qalu bala shahidna, tunaamini wewe ndiyo Mola wetu. Alafu akasema antakulu yaumal qiyama, kwa ushuhuda huu mliotoa nyinyi wenyewe, msije mkasema siku ya kiyama mtakapokuwa kwenye maisha mengine nikawatoa duniani nikawaleta sasa kwa mara nyingine, msije mkasema inna kunna an hadha ghafilun, kwamba sisi tulikuwa hatujui, msije mkakataa sasa nimekubali. Lakini sasa hayo ni maandiko. Jalia unazungumza na mtu haelewi. Hapa duniani kuna watu wanapinga uwepo wa Muumba kwamba hii dunia ni nature tu. Hii dunia ni nature, ni nadharia ipo, watu wanasoma, si ndio? Sasa huyu ambaye haamini kuwepo Mungu, anaamini kabisa hii dunia ilikuwa ni tufe moja nikazunguka mamilioni ya miaka, alafu baadaye likapasuka ikawa mbingu ikawa dunia. Haamini kuwepo Muumba. Huyu wewe unamwambia mimi naamini Muumba yupo, anakuambia mimi siamini isipokuwa vyenye kuonekana, nionyeshe ili nikinai na niamini uwepo wa Muumba. Biayatihi wa makhluqati. Haya ni majibu kwa mukhtasari kwa sababu ya muda, ndio majibu sahihi. Sisi tunaamini uwepo wa Allah. Tunaamini uwepo wa Allah kwa sababu kuu mbili. Ziko ishara kazionyesha, kaziweka katika uumbaji wake, na viumbe vyake vinashuhudia au vinatufanya tushuhudie uwepo. Kwa sababu kuna mfano mmoja wanaozungumza watu wa aqida kwamba unaonaje mtu akakuchukua akakupeleka sehemu moja porini, hakuna kiumbe anaishi, wanadamu labda wanyama na nini, alafu ukakuta kule porini kuna kasri moja nzuri sana imejengwa, imewekwa kila kitu kinachotakiwa kuwepo kwenye kasri iliyokuwa nzuri, alafu akakwambia hii kasri imejijenga. Unaweza ukamwamini kwa asilimia ngapi kwamba hii bali kasri unayoiona hii imekuwepo tu, hakuna aliyeiweka? Inaingia akilini? Huwezi kukubali, kwa sababu unaona kwamba hakuna kinachokuwepo ila yupo aliyekifanya kiwepo. Sasa sisi uwepo wetu ni dalili ya kuwepo aliyetufanya tuwepo. Ndio Allah anasema wa fi anfusikum afala tubsirun. Hivyo nyinyi mkijitazama haitoshi kuwa ni dalili ya kuwepo Muumba. Ndio Allah anauliza maswali ambayo yanahitaji mtu kufikiria. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun? Hivi hawa wanaokataa uwepo wa Allah wameumbwa pasina muumbaji? Am humul khaliqun, au wao ndio wamejiumba? Manake kuumbwa pasina muumbaji, akili nasema hapana, lazima awepo. Na pia huwezi ukasema mimi nimejiumba, ni jambo haliwezekani. Maana yake nini? Yupo muumba. Lakini pia Allah akaendelea kuuliza am khalaqu samawati wal ard, au wao ndio wameumba mbingu na ardhi? Manake uitazame mbingu na ukubwa wake na maajabu yake ambayo imesimama pasina nguzo, na ardhi Wao ndio wameiumba? Jawabu hapana. Basi yupo muumbaji aliyeiumba, ndiyo huyo anayestahili kuabudiwa na kuheshimiwa na kukusudiwa kwa ibada zote. Sasa tukirudi katika point, ukisoma Qur'ani ziko aya zinathibitisha as-sifatu dhatiya, zile sifa za dhati ya Allah, lakini kwa kuwa dhati yake hatuijui, tunabakia tu kupokea zile sifa alizotutajia mwenyewe za dhati yake, lakini namna ya dhati yake ilivyo, la nukayif wala numathil, hatumfananishi Allah tabaraka wa taala na chochote, kwa sababu amekwisha kataa laisa kamithlihi shay'un. Wa kullu ma khatara bibalika fahuwa ala khilafi dhalika, kila utakavyofikiria labda yuko hivi, labda yuko hivi, yuko mbali kabisa na fikra hizo. Katika sifati dhatia, sifa zinazoonyesha dhati ya Allah, Allah katika Qur'ani athbata alwajha wa athbata alyadain, Allah amethibitisha uso. Allah tabaraka wa taala amethibitisha mikono. Wapi? Allah jalla wa ala anasema kullu man 'alayha fani wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Aya kama hizi ni ayatu sifati. Sasa aya kama hii ni makosa kuitafutia tafsiri ya kukwepa kwamba unajua tukisema wajhi uso, alafu sasa unajua haitafsiriki vizuri, utabaki uso wa Mola wako, hii itakuwa sio sawa. Tayib, tunasemaje? Itabaki dhati ya Mola wako. Hii inaitwa ta'wil batil, ni kutafsiri kwa maana asiyoikusudia Allah. Wajhi wajhi bas. Alyadan, Allah jalla wa ala amethibitisha mikono miwili. Aya hizi nimezirudia mara kadhaa katika darasa zilizotangulia, ndivyo sivyo? Sasa tunazitafsiri kama zilivyokuja. Wa ithbati sifati almaanawiyya, kwa hiyo Allah amejithibitishia sifa dhatia, sifa zinazothibitisha dhati yake, lakini pia kuna sifa maanawia zisizoonekana. Kwa mfano alilmu walqudra walirada, hizi ni katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ana elimu, wa kana Allahu bikulli shay'in aliman, ni moja katika sifa zake kwamba Allah ni mwenye elimu na elimu yake imekizunguka kila kitu. Lakini katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala al-qudra, uwezo, na hizi ni sifa wanasema sifatun maanawiyya. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala amejisifu na sifa sifatu al-fadila, sifa zinazoonyesha utukufu wake na ubora wake, kal khalqi warizqi wal kalami wal istiwa, zote hizi ni katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia hadithi za Mtume nyingi zimesheheni sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa sisi tunapozisoma, kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba qarauha ala majaat, aya hizi za sifa walizisoma kama vile zilivyokuja na wakazielewa kwa uelewa wake ule ule. Lam yata'arradu lita'wiliha wa lam yatakallafu shay'an lima'rifati kayfiyatiha, wao hawakupata tabu ya kuzitafsiri tafsiri nyingine, lakini pia hawakupata tabu ya kutafuta kujua kaifia yake, namna yake. Allah amesema uso ukoje, hawakupata tabu hiyo. Ndiyo maana yake amiruha kama jaat, zipitisheni kama zilivyokuja bila kaif, bila kuzitafutia kaifia. Ana uso kaifa wajhu, la, umeelewa? Sasa laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, pana ithbat na pana nafi. Laisa kamithlihi shay'un, nafyu almumathala, Allah anakataa au anakanusha kuwepo chochote ambacho ni mithili yake. Wa huwa as-sami'ul basir, ithbat, Allah jalla wa ala anathibitisha nini? As-sifat, minha sifatu as-sam'i wal basar, Allah anasikia na anaona. Tukirudi sasa kama kuoanisha haya tuliyosoma hapa juu na darsa zilizotangulia na majumuisho, ni kwamba tusimame pale waliposimama Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, uelewa wao katika sifa ututoshe, Tutosheke na yale ambayo waliotosheka nayo, na wala hakutokuwa na tabu, na kwa kufanya hivyo utaikuta dini ni nyepesi. Lakini ukisema kwamba tukimbie, manake tu, yani unaweza ukakimbia jambo ukajikuta umeingia kwenye tatizo kubwa kuliko hilo ambalo umelikimbia. Hoja kubwa ni ile kwamba tukithibitisha, wale nufatu sifat wanasema ithbatu sifat yastalzimu at-tashbiha wal mumathala. Tukithibitisha sifa za Allah, jambo hilo litatupelekea tummithilishe na kumfananisha Allah na viumbe wake. Hii ni uongo, ni fikra batil. Tunazithibitisha sifa kama zilivyokuja, alafu tunazielewa vile walivyoelewa wema waliotangulia Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba na wema waliotangulia baada au waliokuja baada ya hao masahaba ambao ni wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aya kama hizi za sifa, kama kauli yake tabaraka wa taala, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, katika surati Shura aya 11, ma ashkalat ala sahaba. Aya kama hizi hazikuwapa tabu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya zozote zinazotaja sifa za Allah walizisoma na wakazielewa, wala hawakupata tabu. Laisa kamithlihi shay'un, Allah hana chochote mfano wake. Wa huwa as-sami'ul basir, na yeye anasikia anaona. Walielewa wala hawakupata tabu. Sisi tabu inatoka wapi mpaka tuseme ukisema anasikia maana yake ana masikio, ukisema anaona maana yake ana macho, utakuwa umemfananisha na kiumbe. Kwa hiyo tutafute taawili na tafsiri nyingine. Matatizo yanatoka wapi? Ndio anasema ma ashkalat hadhihi al-ayatu ala sahabati rasulillah, aya hizi na mfano wake hazikuwapa tabu masahaba wa Mtume, wala ala ahli al-ilmi, na ahli al-ilmi pia hazikuwapa shida katika qurunul mufaddala, walisoma na wakaelewa wakazipitisha kama zilivyokuja, mpaka walipokuja baadaye waliokuja katika watu ambao walikuwa na chembe chembe za wathania na madhahibu mengine, wakaja kuingiza katika Uislamu. Matatizo hapo ndipo yalipoanza, kama tulivyoona hii bid'atu khalqi alquran ni mambo yalikuja baadaye sana. Lakini mtu anapokuwa amesoma akida ameielewa vizuri, utakuta kwamba kuzijibu hizo hoja ni nyepesi sana. Kwa hiyo angalia munakasha huu mfupi tu, haya maneno unayosema Mtume aliyajua, na Abubakari na Umar na Uthman na Ali waliyajua haya? Asema hapana, hawakuyajua. Tayib, jambo ambalo Mtume na maswahaba wake hawakulijua, umelijua wewe? Ah, walijua. Tayib, kama walijua, iliwatosha kunyamaza na hawakusema? Ndio iliwatosha. Vipi wewe haikutoshi? Umejua dini sana kuliko Mtume na masahaba wake. Kwa hiyo unakuta kwamba huu ni msingi mzuri sana katika jambo lolote ambalo ni katika mambo ya bidaa, kwa hoja nyepesi sana. Mfano, miongoni mwa bidaa ambazo zimeenea na mambo ambayo yamenasibishwa katika dini na hayapo katika dini. Kwa sababu kwa nini tunasema hayapo katika dini? Jambo ambalo halikuwa dini wakati wa Mtume haliwezi kuwa dini baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haiwezekani. Labda mtu afanye aseme tu ni ada, nimeona tu ni vizuri. Sasa sema ni utaratibu wako umeuanzia, usiseme ni katika dini. Kwa hiyo mtu ana jambo lake analileta na kuwalingania watu. Swali la kwanza tutamuuliza, hili jambo ni katika dini? Atasema ni katika dini. Kama ni katika dini, sisi tuna maelekezo na miongozo ni miwili tu, wapi katika Qur'an, wapi katika sunna za Mtume. Ni katika dini, Mtume alilijua na masahaba wake? Kama walilijua, bila shaka watakuwa walifanya. Tuonyeshe wapi walifanya. Hawakufanya, kwani kuna ubaya gani tukifanya? Kusema kuna ubaya, ubaya ni kwamba wewe umeleta ya kwako umeyapachika katika dini. Na ukipachika la kwako katika dini ambalo Mtume hakulifanya wala masahaba, tayari wewe umeingia katika kosa la kumtuhumu Mtume, na tuhuma kubwa mbili. Tuhuma ya kwanza kwamba Mtume kuna mambo aliyajua hakuyabainisha. Hii ni kesi kubwa sana hii.
Au kuna tuhuma namba mbili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulijua hili jambo. Kwa hiyo ima atakuwa alificha sehemu ya wahai hakubainisha, au itakuwa kuna mambo alikuwa hayajui na wewe umekuja kuyajua. Yote haya ni katika mambo ambayo hayafai kuyaitakidi, kwa sababu si tunaamini dini imekamilika na Mtume sallallahu alaihi wasallam balagha albalagha almubin, alifikisha kikamilifu na ufikishaji wa wazi, na akawashuhudisha maswahaba na umma, na akamshuhudisha Allah tabaraka wa taala. Ala hal ballaghtu, masahaba wakasema laqad ballaghta ya Rasulullah. Akasema Allahumma fashhad, ewe Allah shuhudia kwamba nimefikisha, na hawa watu wangu wameshuhudia kwamba nimefikisha, na dini ikakamilika. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
FaaidaTV, faida tupu.